Ukizungumzia Bongo Flava basi hutoacha kulitaja jina la Bosi Ruge. Anafahamika hivyo, moja kati ya watu muhimu sana katika kiwanda cha Bongo Flava, na ametoa wasanii wengi tu katika mawazo pamoja na kumpa idea msanii nini ambacho anatakiwa kufanya ili afike kule ambapo yeye anataraji kufika. So imekuwa kimya sana, amekuwa kimya kwa muda mrefu, na hii ni kutokana na sababu anasumbuliwa na maradhi, na wasanii wengi wamekuwa wakifunguka sana kuhusiana na yeye kuwa kimya hivi ambavyo yupo, kwamba kuna baadhi ya vitu kwa wasanii huwa haviendi sometimes kutokana na yeye ndo alikuwa mmoja kati ya watu ambao anawapa ushauri wasanii hao. Lakini speaking of hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, wasanii wengi wamefunguka na kuzungumzia hali ya Mheshimiwa Ruge kwamba imewagusa kinamna moja au nyingine, lakini msanii mkongwe leo ameamua kufunguka na kuongea mazito. Nani namzungumzia hapa? Ray C, moja kati ya wasanii wakubwa sana katika Bongo Flava ambao wametoka mbali na mziki wetu. Ukizungumzia malegendary wa kike basi hutoacha kulitaja jina lake. So Ray C kupitia Instagram account yake ameandika ujumbe huu ambao moja kwa moja unaenda kwa Mheshimiwa Ruge. Hebu tumsikie kwanza nini ambacho amekiandika kupitia Instagram account yake.
Amka bwana, nishachoka kusubiri. Meseji zangu hujibu, simu zangu hupokei, na stori kibao nataka kukwambia, ingawa najua utanichamba, lakini nishazoea kukwambia kila kitu changu kinachoendelea kwenye maisha yangu. Tunagombana mpaka tunablokiana, lakini tukionana tu tunaangaliana, tunabaki kucheka tu. Nishazoea kukwambia mambo yangu, sababu wewe ndo msiri wangu. Wewe ndo unanipaga makavu nikiharibu. Kuna muda mpaka nalia, na ukiniona nalia ndo unazidi kunipa makavu bila huruma. Naondoka kwa hasira, ingawa moyoni najua ulioniambia ni kweli kabisa. Na kununia, ila haifiki wiki. Nishakuja ofisini. Muda mwingine sina hata cha maana cha kukwambia, ila nakuja tu ofisini. Muda mwingine sina hata cha maana cha kukwambia, ila nakuja tu ofisini kukuona, unitanie, nicheke. Raisi, umenimisi eh? Kama nywele hujazielewa unanipa live. Ray, nenda katoe hizo nywele. Nikikuona tu napata amani ya moyo. Nikitoka tu studio wa kwanza kukutumia demo ni wewe, ni wewe tu. Miaka yote tangu nimeanza muziki, sababu naheshimu sikio lako na naliamini. Mwezi wa ngapi sasa huu Ruge? Natuma message na kupigia, natamani kukuimbia japo kidogo upate nguvu. Sikupati. Ruge, najua huko ulipo unaumia sana. Najua unataka kuamka na kufanya kazi zako. Please, wake up. Please, you are too strong baba. Don't give up please. Nishike mkono, nibusu shavuni, vyovyote vile. Nakupenda, your favorite song.
Yep, hivyo ndivyo ambavyo ameandika mwanadada Ray C kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi, tatizo ugonjwa wa Mheshimiwa Ruge kumsumbua kwa muda mrefu, hivyo anakuwa na misi sometimes na kuna vitu vingi anakuwa na vikosa kutokana na yeye kuumwa. Lakini ukiachana na hapo, pia amefunguka na kumpa hope kwamba asikate tamaa, bado anamuhitaji na siku moja atanyanyuka na kuendelea na kazi zake kila siku ambavyo alikuwa akifanya. Shusha komenti yako wewe kuhusiana na hichi ambacho amekiandika mwanadada Ray C, na wewe ukiwa kama binadamu na sisi Global TV tunaamua kupeleka maombi yetu na sala zetu kwa Mungu ili aweze kumponya Mheshimiwa Ruge arudi mtaani, alafu kiwanda cha Bongo Flava Design kama tuzidi kukipeperusha huko ambapo kinatakiwa kwenda. Mimi naitwa BMP, asante sana kwa Ana asante sana kwa Ana Mbawala ambaye yeye ndo amekuwa on behalf of sauti ya mwanadada Ray C. Ciao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.